Shirika liitwalo Groupe d'Apostolat dans les Milieux Ruraux Bukavu et Uvira, Fogamirbu, Fondation Gamirbu, limetoa msaada kwa raia wa vijiji tatu vya tarafa la Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Mswada huo ni mchango wa kila mwanamemba wa shirika la Gamirbu ambalo linaundwa na watu 28 katika mji wa Uvira na Bukavu, amesema mtumishi Kahungu Rifin akiwa mratibu wa shirika hilo.
Okay, mimi naitwa mtumishi Kahungu Rife, mzaliwa wa Kiliba. Hii ni kundi la vijana pa Bukavu. Tumeandaa hii kundi kwa kusaidia watu ambao wajiwezi, na sisi kama binafsi hatujiwezi, ila kwa kidogo ambayo tunapata tunaifikisha kwa wakaaji. Wakati tunapata kidogo tunapata tunaifikisha kwa ndugu zetu. Hii ni Fogamirbu, iko Fondation de Groupe d'Apostolat dans les Milieux Ruraux Bukavu et Uvira. Sasa tuko Plaine de la Ruzizi. Sisi kama wanamemba wa Fogamirbu tuko hapa, ni kundi la watu wengi wengi hawakufika kutokana na mashughuli mbalimbali za kazi zao, lakini kwa sasa hapa tumeakilisha wenzetu ambao hawakufika mahali hapa, lakini sisi wale ambapo tumefika tumetembelea Mikamba, sasa tuko Mutarule na bado tutaelekea Ondese. Tuko hapa hivi hatuna kitu, ila kwa kidogo ambayo tumepata sisi kama wanamemba wa Fogamirbu tunapita pita kwa kila watu ambapo warafiki wetu wanasikiliza maoni na mawazo ambayo tunayo kupitia kusaidia watu ambao jiwezi mumitaa yetu ya Plaine de la Ruzizi na kando kando na mji mkuu wa Bukavu. Tunapata kidogo ambayo tunapata tunafikishia watu kukadili na ile kidogo ambayo tunapata. Wale ambapo wameshapata tumepatia wamama 60 pa Mikamba, na hapa Mutarule tumepatia wanawake 60, wanaume nao wamepata 40 pa Mikamba. Hapa Mutarule napo tumepatia wanaume 50, watoto pa Mikamba wamepata watoto 110, na hapa Mutarule wamepokea watoto 70. Bado tunaelekea Ondese nako tutaenda malizia shughuli letu ambayo limetuleta hapa mtaa wa Uvira. Hii ni msaada wa vijana wamekaa fasi moja wakawaza kutembelea watu ambao jiwezi mu Plaine de la Ruzizi. Tumeleta vitenge, tumeleta viato kwa watoto, tumeleta manguo kwa watoto na shemize kwa wapapa, na sabuni bado ziko njiani, nazo tawafikishia watu ambapo hawakupata, ila hatuwezi enezea watu wote, ile kidogo ambayo tumefanikiwa na ndo ile tumefikishia kwa watu. Ujumbe ambayo tunatolea kwa watu, sisi kama vile tumewambia Fogamirbu hatuna ubaguzi, tunapenda watu.
Hatuna kitu, tunawatakia watu ambao watajiunga na sisi. Sisi hatuna ubaguzi. Namba yetu ya simu mtaipata kupitia mtandao wetu, na tunawatakia kukaribia sana. Tunahitaji watu ambao wana moyo wa kusaidia watu kama sisi tumejitolea vile. Hatuna kitu, lakini tunajitolea kwa ile kidogo tunapata, tunafikishia watu na watu tunawatakia karibu sana, tuwe na ile moyo wa kukumbuka wale watu ambao hawajiwezi nao.
Huyu ameongeza kusema kwamba mswada huo umetolewa kwa wajane na watu wasiojiweza katika tabaka mbalimbali. Raia waliofaidi na mswada huo wameonyesha furaha yao na wametoa wito kwa shirika la Fogamirbu kuendelea na roho hiyo nzuri ya kusaidia wahitaji.
Jinangu Shabani Kwazi.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa leo umetembelewa na shirika la ambao mmetoa mswada wa Gamirbu.
Hivi nasikia furaha sana gisi mlitutembelea na kutuletea vifaa vya kuvaa, manguo, viatu na kadhalika.
Ndiyo. Ndiyo.
Watoto wamepata, wazee wamepata, wakina mama wamepata, shi wote tumepata. Tumeshukuru sana kwa kututembelea.
Ndiyo. Unaweza kusema nini neno lako kama vile la kushukuru ama neno?
Basi kwa upande wangu, kwa upande wetu tumesema asante sana, mzidi kutukumbuka na mzidi kututembelea.
Mie naitwa kwa jina la Vumilia Mashongo, mama Povre.
Ndiyo. Kwa leo mmetembelewa na shirika la Gamirbu, umejisikiaje?
Tunashukuru sana kwa upendo wenyu wenye mlifanya kutukumbuka sie baveve, mnatukumbuka ku mavazi, bababa, watoto, si wote wenye asipojiweza, bababa wenye wanafisha wanamke, wamama wote wenye wanafisha wanaume na watoto wote wenye wanafisha baba, mama, wote wamepata mavazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunashukuru sana, muendelee na ile upendo.
Unaweza mkamwambia nini neno?
Neno yenye mimi naweza kuwaambia, msitusawilike, muendeleshe tu na ile upendo tu kukuwa na tukumbuka.
Vijiji vilivyonufaika na mswada huo ni pamoja na kijiji cha Mikamba, Mutarule na Kiliba Ondesi bondeni mwa mto Ruzizi jimboni Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yameendeshwa hii Juni tariki 30 mwaka 2024 ikiwa sikukuu ya ukumbusho wa uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapata miaka 64 tangu ipate uhuru wake. Nikiripoti kwa niaba ya Mwana Weka ya TV, mimi ni Roger Seko Rafael. Endelea pamoja nasi, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa ni kwenye YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Unaandika Mwana Weka ya TV kila wakati unapata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako, alamsiki.